Itatusaidia sana kutoa wanafunzi ambao wanakubalika katika soko, aidha kwa kuajiriwa katika hayo maeneo ambayo yanahitajika au kwa kujiajiri wenyewe, kwa sababu sisi kama chuo pia cha biashara tunahakikisha kwamba wanafunzi wetu si kwamba tu wanajifunza kwa ajili ya kuajiriwa na watu wengine, lakini wanajifunza namna ya kujiajiri na kuajiri wengine. Kwa hiyo ile kuelewa na kuwa na ujuzi na uelewa na tabia, manake tunajifunza ujuzi, tunajifunza uelewa, lakini na tabia inayohitajika ili waweze kukubalika katika soko, na ni nini kinachohitajika ili nao wakaweze kusimama na kuanzisha kama ni biashara zao, kama ni shughuli zao. Kwa hiyo vyote hivyo vinawasaidia wanafunzi kwamba akitoka hana kuhangaika tena, na hata kama ni kuajiriwa, akifika kwenye soko anakubalika kirahisi. Kama ni kujiajiri, anajua afanye nini, apite wapi, dunia inaendaje, teknolojia iko wapi sasa hivi, anakuwa vyote hivyo ameshavijua, anavitumia tu. Mfano moja ya mambo ambayo leo tumejadili kwa undani na tunahitaji kuyafanyia kazi ni kuweza kuleta kutumia akili mnemba kwa usahihi na kwa namna ambavyo tutawezesha wanafunzi wetu na pia hata wakufunzi wetu kuweza kutumia akili mnemba kuanzia jinsi mwanafunzi anavyoingia mpaka anavyotoka, kuiweka vitu ambavyo vitaweza kutusaidia kwa sasa ili kuendana na dunia ya sasa, kwa sababu jinsi kazi zetu zinavyoenda lazima tutumie teknolojia ya kisasa ili wao wenyewe wajifunze, lakini pia iturahisishie katika kufanya kazi zetu, tusiwe nyuma katika dunia ya leo. Na vile vile kama tunavyoelewa sera yetu ya elimu, tunahitaji kuanzia chini wanafunzi wanapopanda wanakuwa wanafundishwa namna ya zile competency, namna ya kuweza kujifunza kwa vitendo, kupata ujuzi ambao utawasaidia wao kusimama kama wao.
Tunachofikiria zaidi katika ulimwengu wa kisasa, mwanafunzi anatakiwa kuwa na nyenzo zote za kuajiriwa, za kujiajiri na kuweza kuishi bila kukengeuka baada ya kumaliza masomo yake. Mwanafunzi anapaswa akitoka chuoni aweze kusimama kwa miguu yake mwenyewe au aweze kusimamishwa. Maana yake nini? Maana yake kama kutakuwa na ajira, basi aweze kuingia katika ajira, lakini kama hakuna ajira bado anaweza akajiajiri kwa kutumia ujuzi alioupata wa darasani na wa kivitendo pia.
Mimi naamini dunia sasa imeendelea kiteknolojia. Kwa hiyo access ya mwanafunzi kupata elimu katika mazingira ambayo ni ya analog, sio digital, lazima huyo mwanafunzi atakuwa na mapungufu. Kwa kupitia mazingira hiyo, huu mradi wetu wa HEET, wanafunzi wanakuwa na access ya kupata maendeleo makubwa ya kiteknolojia ambayo sasa ni hitaji kubwa la dunia ya sasa.